Askofu, asante sana. Tunashukuru sana kwa uwepo wako leo hapa na kwa haya ambayo umeyatenda, tunashukuru sana. Tunawashukuru makatekista ambao wamekuwa na hawa waimarishwa, tunawashukuruni sana, asanteni sana. Sio zoezi dogo kukaa na hawa watoto, hawa vijana, kuwaelekeza, kuwafundisha na wakaweza kuyashika. Wamejitahidi katika kujibu maswali, si lepesi. Mhashamu Baba Askofu amesema vizuri, pengine nyumbani unakuwa na mtoto mmoja lakini hata kwa jina la baba hawezi. Sasa hawa 61 mpaka wajue kwa jina la baba, mpaka wajue na sakramenti, wajue na mapaji ya Roho Mtakatifu, wajue na Biblia, wajue na mengine, mpaka wajue na jina la paroko msaidizi ambalo ni gumu hata wengine hamlijui. Sio kazi ndogo. Hongereni sana walimu. Kumbe walimu wale ambao walianza nao na waliofuatia baadaye wote mmeshirikiana vizuri katika mafundisho, katika maandalizi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunawashukuru pia masista wanaofanya kazi hapa kanisani na masista wengine wote. Kanisa hili mnaona limependeza hivi, kuna watu usiku na mchana walikuwa wanajitahidi kufanya usafi na kupamba kama tunavyoona. Kumbe masista na timu nzima ambayo imesaidia kupamba kanisa, Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana. Ile mnayoiona pale kwenye msalaba juu, yule njiwa ambaye ni Roho Mtakatifu na wale watu ambao wameshukiwa na ndimi za moto ni familia Balozi Paul Rupia ndio wameyafanya haya. Tunawashukuru pia nao sana. Kumbe na mengi, wapo wengi wamejitolea vitu mbalimbali. Mwenyezi Mungu arudishie mara mia pale mlipopunguza. Tunawashukuru sana tena sana. Tunawashukuru wale wote ambao wamesimamia, waliofanya usafi kanisani, lakini na hawa ambao wamesimamia ibada ya leo kusudi iende vizuri. Kamati tendaji, kamati ya liturujia na basi viongozi wa halmashauri katika ujumla wenu, jipigieni makofi na Mwenyezi Mungu awabariki. Tunaishukuru kwaya, tuipigie tena kwaya hii ya watoto, tuipigie makofi. Hawa ni wanakwaya na hata waliopokea leo kipaimara baadhi yao pia wako kwenye kwaya hiyo. Kumbe hawa katika misa yetu ya jioni, Mhashamu Baba Askofu ndio wanaimba kule. Wale ambao wanapenda kuja kusikiliza wataalamu wa kupiga hii bendi ya mapipa, mje kusali jioni siku za Dominika. Hawa wanasali hapo. Kabla hapo kunakuwa na mazoezi. Tunawaalika na wengine ambao wangependa kuimba, basi jioni wanakuwepo hawa, mtaelekezwa nini cha kufanya. Kwaya, asanteni sana. Watu wa media wote tunawashukuruni, mmechukua matukio haya moja kwa moja na mengine mmerekodi, watakuja kujiona siku nyingine kadiri nilivyotangaza. Wale waliokuwa wanasinzia, msiache kuangalia ulivyokuwa unalala. Tumesema Alhamisi saa 2:30 kwenye TV na redio saa 4. Kwa hiyo kumbe basi msikose kuangalia. Watu wa Tumaini Media wametutaarifu hivyo. Tunawashukuruni sana. Tunawakumbusha wazazi na ninyi waimarishwa. Waimarishwa, hongereni sana. Hongereni, jipigeni tena makofi. Hongereni ninyi sasa hivi mmekomaa katika imani. Kwa hiyo sasa ninyi mnakuwa wanafunzi wa wadogo zenu. Sawa? Yale mliofundishwa, hiki ndio kipindi cha kuyatekeleza, kuyaweka katika vitendo. Sasa tunawakumbusha ninyi na wazazi na walezi, Mhashamu Baba Askofu amewambia vizuri. Hawa hawajamaliza safari, safari yao ndio inaanza. Wameimarishwa sasa, wanaingia mbugani, wanakwenda sasa uwanjani. Walikuwa wanajifunza, sasa wanakwenda kucheza. Wasaidieni hawa waweze kuenenda kadiri ya yale tuliowaelekeza. Na kubwa katika hilo tunawakumbusheni, tumesikia katika taarifa kuna madarasa yao hawa baada ya kipaimara wanapaswa kuendelea kujifunza. Hawajui mambo yote, wanafahamu baadhi, wanapaswa kuendelea kujifunza. Saa 8:30 Dominika. Mnanisikia? Saa 8:30 siku gani? Dominika. Darasa la mafundisho endelevu linaendelea. Kule mtajifunza mambo mengine mengi Na Roho Mtakatifu mliompokea leo atawakumbusha na atawasaidia muweze kuelewa zaidi. Saa 8:30 kila Dominika, labda kama tumetangaza hakuna kipindi, vinginevyo wote kwenye darasa lile la mafundisho baada ya kipaimara. Wazazi, jukumu lenu. Kumbe basi tunaendelea kusema asante kwa wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Nirudie tena, Mhashamu Baba Askofu, tunashukuru sana kwa uwepo wako.